Bwana Livinus Mwakalele, lakini pia kwa niaba ya Jeshi la Polisi wilaya ya Ileje, ningependa kutoa shukrani zetu za dhati, shukrani zetu toka chini kabisa ya mioyo yetu kwa kushirikiana na sisi katika kipindi hiki kigumu ambacho tulikuwa tunakipitia. Mwenyezi Mungu alitujalia tukapata mtoto ambaye hii leo alikuwa anatimiza wiki ya tatu, kwa maana kwamba alizaliwa siku ya Alhamisi tarehe 31 mwezi wa 5, na pia tukambariki kwa jina la Joeli, kwa sababu mtoto huyu tulimpata kwa mapenzi makubwa ya Mwenyezi Mungu, kwa maana kwamba hatukumnunua sehemu yoyote. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio kwa mapenzi yake tukampata huyu mtoto, lakini hii leo kwa mapenzi yake pia ya mwenyewe Mwenyezi Mungu aliweza kumchukua siku ile ya jana. Mtoto wetu alipata maradhi ya pneumonia. Ilikuwa ni bahati mbaya sana kwa kipindi hiki cha baridi, mtoto akapata pneumonia. Wenzetu madaktari wamejitahidi sana kwa mujibu wa upeo wao na utaalamu wao wote, lakini hayo yote hayakuweza kuyashinda mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemchukua, lakini kikubwa zaidi tunashukuru kwa maana kwamba mapenzi ya Mwenyezi Mungu yote haya tunayatukuza, japo ndani ya moyo wetu tunaumia, lakini pamoja na maumivu yetu haya yote tunafarijika sana kwa kuona umati mkubwa ambao mpo hapa kuja kuweza kutuunga mkono. Kwa hiyo shukrani zetu kubwa sana tungependa kuzipeleka kwanza kwa wenzetu viongozi wa dini, kupeleka kwa wenzetu halmashauri, idara ya maji, benki ya NMB na taasisi zote zilizotuzunguka, viongozi wa Rungwa C, lakini pia kwa mwananchi mmoja mmoja ambaye umeshiriki pamoja na sisi hapa kuanzia siku ya jana mpaka siku hii ya leo ambao tumeweza kumstiri mtoto wetu huyu hapa. Tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu ndio atakayewalipa kwa muda wenu, atakayewalipa kwa mapenzi yenu, lakini pia atakayewalipa kwa faraja yenu. Mmetuimbia, mmetupa moyo, mmetupa nguvu mpaka hii leo tumeweza kusimama hapa, kwa maana kwamba ni maumivu makubwa sana kuweza kumpoteza mtoto ambaye tulikuwa tukimtegemea. Tunashukuru sana ni. Kwa sababu mmefanya kitu kikubwa cha kuwalipa, kwa kweli sisi hatuna. Tunawaombea Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa moyo huu wa faraja, aendelee kuwapa moyo huu wa upendo, lakini pia kwa kidogo ambacho tumejiwezesha, tumeandaa chakula pale. Kwa hiyo naomba tuendelee kushirikiana na sisi kwa ajili ya kwenda kupata kile chakula pale nyumbani. Mwisho wa siku tutakuwa hatuna matanga, kwa maana kwamba mtoto wetu alikuwa ni mchanga. Lakini pia kikubwa zaidi tunawashukuru kwa kushirikiana na sisi. Hatuna mengi zaidi ya kuwazungumza. Mwenyezi Mungu naomba awabariki sana kwa muda wenu, kwa michango yenu, kwa kila kitu ambacho mmejitolea. Asante sana. Naomba nirudishe kwako Mike, baba mchungaji.